Mkoa wa Singida.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na natambua itifaki ya viongozi wote wa serikali unayoiongoza wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Natambua uwepo wa viongozi wetu wa dini, familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki. Na mimi nimesimama hapa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mpendwa wetu marehemu Job Ndugai. Nimesimama hapa kutoa pole kwa niaba ya viongozi wenzangu na wananchi wote wa mkoa wa Singida. Marehemu Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sisi wana Singida alikuwa ni mkazi wa Singida, kwa sababu wote tunafahamu katibu tawala wa mkoa wa Singida Daktari Fatuma Mganga ambaye ndiye mke au mjane wa marehemu. Kwa hiyo mara zote alipokuwa akitembelea familia yake mkoa wa Singida alikuwa haachi kutujulia hali sisi ndugu zake tulioko Singida. Na leo tunapohitimisha safari yake, basi na sisi tuitafakari safari njema ya marehemu wetu, tukijua kwamba sote ni wasafiri, hatujui siku wala saa. Mwenyezi Mungu alitupa tunda hili zuri na leo Mwenyezi Mungu ametwaa, basi na jina lake lihimidiwe. Pole sana kwa familia, na sisi kwa utaratibu tuliojiwekea, rambi rambi zote za mkoa wa Singida tutazikabidhi kwa mfiwa muda utakapowadia. Na washukuru sana.
Tunashukuru Mheshimiwa Halima Omari Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida kwa salamu hizo. Na sasa ninaalika salamu kutoka kwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kwa miaka yote 25 akiwa mbunge wa jimbo la Kongwa, hayati Ndugai alikuwa akiwakilisha jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Anayekuja kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi ni naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara, John Mongella. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niombe kusimama kwenye itifaki ambayo imeshatangulia. Waombolezaji wenzangu wote, jana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti wetu bara Mheshimiwa Stephen Masato Wasira walitoa salamu za chama kimsingi. Nirudie tena kusema Chama cha Mapinduzi kitaenzi sana yote mema ambayo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai aliyafanya na tutashirikiana na Wanakongwa na wengine wote kuyaendeleza. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante sana Comrade John Mongella kwa salamu hizo za Chama cha Mapinduzi. Na sasa tunaenda kwenye salamu za kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kwa kwanza tunaanza na Baraza la Wawakilishi, ambapo mwakilishi wa Spika wa Baraza la Wawakilishi ni Mheshimiwa Ali Suleiman Amir maarufu kama Mrembo, ambaye ndiye mwakilishi wa Spika wa Baraza la Wawakilishi na yeye ni waziri wa nchi afisi ya Rais Ikulu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote, itifaki iliyotangulia na mimi nitambue. Kwa niaba ya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Tunawasilisha pole zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tutuseme yale mashirikiano mema ambayo yameanzishwa na vyombo viwili hivi, mihimili miwili hii, tutaendelea kuyaenzi. Niendelee kutoa pole kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitoe pole kwa wafiwa wote. Niseme kazi ya Mungu haina makosa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba sasa nimwalike Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba na mimi nizingatie itifaki kama walivyotangulia wenzangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti mwenzako Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi kwanza kwa familia ya marehemu spika wetu mstaafu Mheshimiwa Job Ndugai, lakini vile vile kwa wafiwa wote ambao pia ni wananchi wa jimbo la Kongwa kwa msiba huu mkubwa ambao tumeupata. Tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie, ampe makazi yaliyo mema peponi, amin. Tunaendelea kuungana na familia katika wakati huu mgumu. Tunaomba familia mwe na subra katika kipindi hichi kigumu. Asanteni sana kwa salamu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Shukran.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba sasa nimwalike Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Karibu Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, viongozi wetu wa Kanisa la Anglikana Tanzania na wananchi wenzangu na Wanakongwa wote, poleni sana na msiba huu mkubwa ambao umetupata. Nilipata fursa ya kuzungumza jana yale ambayo yalipaswa kuzungumza, lakini maadamu nimepewa fursa ya kusema tena leo, nirejee tena kwamba tunawapa pole sana familia ya marehemu na tunawaombea Mwenyezi Mungu awapitishe salama, na tunaamini katika kumwenzi huyo aliyelala hapa, aliyepewa heshima na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayostahili, na ninyi familia mtaendelea kumenzi kwa sura hiyo hiyo, na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kuenzi mambo mazuri makubwa aliyoifanyia nchi hii. Ndugu zangu, poleni sana na msiba huu mkubwa.
Asante. Kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa maneno ya utangulizi ya kumkaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi ya Viongozi wa Serikali. Karibu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, mama yetu Dr. Fatuma Mganga, mjane wa marehemu, pamoja na familia yote kwa ujumla, ndugu zangu waombolezaji wenzangu, kwa kweli siku kama ya leo si siku nyepesi, ni siku nzito na si siku ambayo ukipata nafasi ya kusimama hapa unaweza na la kuwa na la kusema. Chukua nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa pole pia kwa familia, Wanakongwa na Watanzania wote kwa msiba mkubwa huu uliotupata. Tumefikisha mwisho wa safari ya ndugu yetu ambayo imehitimishwa hapa nyumbani kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa upo wewe, maneno unayo wewe, nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha kwa niaba ya serikali ili uweze kutoa salamu za rambirambi kwa niaba yetu sote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mhashamu Baba Askofu Dr. Mahimbo Mndolwa, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Tanzania, na mababa askofu wote na viongozi wote wa dini mlioko hapa, mama yetu Dr. Fatuma Mganga, mke wa marehemu, watoto pamoja na familia, ndugu na jamaa na marafiki wote na waombolezaji wote mlioko hapa. Natambua leo tunaye Injinia Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, wastaafu, lakini pia pamoja na wenza wa viongozi, waheshimiwa mawaziri na naibu waziri mlioko hapa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, tunatambua uwepo wenu. Na leo hii tunaye Mheshimiwa Anne Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali mlioko hapa, tunashukuru kwa ujio wenu. Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, kwa pamoja na Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida, makatibu tawala wa mikoa ambao pia mmekuja kumpa pole Mama Mganga, General Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, wa ngazi ya taifa lakini mkoa na wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kongwa, natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dodoma pamoja na waheshimiwa wabunge wote waliofanya kazi na marehemu, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe tena. Tumekusanyika hapa leo tukiwa na huzuni kubwa, tukiwa katika hatua ya mwisho ya safari ya mpendwa wetu, kiongozi mwenzetu na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Job Ndugai. Kama ambavyo mnajua, tukio hili la leo tulitarajiwa tuwe na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuungana nasi waombolezaji katika safari hii ya mwisho, lakini kutokana na dharura na majukumu mengine ya kitaifa, Mheshimiwa Rais amenituma nije kumwakilisha. Pamoja na uwakilishi huo, Nimekuja na salamu za pole kwako Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mke wa marehemu, watoto, ndugu, marafiki na waombolezaji wote mlioko hapa na wale ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari. Msiba huu ni mzito, na Mheshimiwa Rais jana alitoa salamu za serikali kitaifa. Maelezo ya serikali yaliyotolewa ni yale yale ambayo leo hii yanaendelea kudumu. Binafsi nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais pamoja na nyie, tunatambua sana Mheshimiwa Job Ndugai, Spika mstaafu ambaye ametutangulia mbele za haki katika utumishi wake na katika kutekeleza majukumu yake ya uwakilishi wa wananchi wa Kongwa. Amefanya mengi, yalielezwa jana, mengine yamerudiwa leo kupitia wasifu wake, na katika kipindi chote cha miaka 20 ya utumishi wake sisi tumekuwa mashuhuda wa hatua kubwa zilizofikiwa za maendeleo kuanzia hapa Kongwa, lakini pia kwenye chombo alichokuwa anafanyia kazi ambayo ni chombo cha Bunge pamoja na taifa zima. Wanakongwa, hatupaswi kuyarudia aliyoyatenda, mnayafahamu vizuri. Mmeshirikiana naye katika kipindi chote, nasi ambao pia tumefanya naye kazi tunatambua weledi wake, uadilifu wake, uchapakazi wake na mafanikio aliyoyapata akiwa anaongoza taasisi ya Bunge. Hayati Job Ndugai, spika mstaafu na mbunge mstaafu wa jimbo la Kongwa, alifanikiwa sana katika utendaji alipokuwa katika bunge kwa kuunganisha chombo cha bunge na serikali. Aliimarisha mahusiano mazuri kati ya bunge na serikali. Aliwezesha mipango ya nchi ambayo ilikuwa inatekelezwa na serikali kuridhiwa na chombo cha bunge katika mazingira rahisi na yenye mafanikio kwa maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa hayati Job Ndugai alikuwa ni mwanamageuzi na mmoja wa mwanasiasa mashuhuri aliyobeba taswira ya jimbo la Kongwa, akiwawakilisha wanakongwa na mkoa wa Dodoma pia kwa ujumla wake. Kama vile ambavyo maneno yanapatikana katika Biblia Takatifu, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 yanasema, nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa hakika kaka yetu, ndugu yetu, kiongozi wetu marehemu Job Justina Ndugai, spika mstaafu, amefanya mambo mengi mema katika nchi yetu, na sisi tunao wajibu katika haya yote kuhakikisha kwamba tunaendeleza yale yote yanayoendelea kutekelezwa hapa Kongwa, lakini pia kitaifa. La pili ni kuhakikisha kwamba tunayaenzi yale yote mazuri aliyoyatenda wakati wote wa uhai wake, wakati wote wa utumishi wake, ikiwa ndio njia ya kuendelea kumwombea kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pia tunalo jukumu kubwa sote, kila mmoja kwa imani yake, kumwombea sana hayati kaka yetu, kiongozi wetu, mpendwa wetu Mheshimiwa Job Ndugai, huko aliko, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema. Tangu kutangazwa kwa taarifa msiba huu mzito tarehe 6 Agosti mwaka huu, serikali kupitia kamati yetu ya mazishi ya kitaifa ambayo inahusisha wajumbe wa pande zote mbili za muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya kazi kubwa ya uratibu wa shughuli za maombolezo na mazishi ya mpendwa wetu kwa kuzingatia sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo yake ya mara kwa mara na kutaka na kuwezesha kufanikisha majukumu yote ya kamati kufikia hatua hii ambayo waombolezaji wote tunashuhudia tunapokamilisha kumsindikiza kaka yetu, kiongozi wetu, ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Tunapoelekea kupumzisha mpendwa wetu, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wote kwa ushirikiano na mwitikio mkubwa ambao umeuonyesha kuanzia siku ya kwanza msiba ulipotokea, kwa watu wengi kwenda nyumbani kwake Jendegwa kutoa pole na kuwaweza kuwafanya wawe watulivu wanafamilia akiwemo mke wake. Lakini pia kwenye zoezi la jana la kumwaga kitaifa kwenye viwanja vya Bunge chini ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile jana jioni Kongwa ambako wananchi wengi walipata nafasi ya kwenda kuaga, na leo hapa shambani kwake ambako ndiko palipoandaliwa makazi yake ya milele. Mafanikio haya yote ambayo tumeyapata kwenye maandalizi mpaka hatua hii yametokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwa watu na makundi mbalimbali. Na kwa kweli, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uchache napenda kuwapongeza na kuwashukuru wafuatao. Moja, kamati ya mazishi yenyewe iliyojumuisha mawaziri, makatibu wakuu, makatibu katika viongozi kwenye wizara mbalimbali, lakini pia ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja na Baraza la Wawakilishi Zanzibar wameshiriki kikamilifu. Kamati ya mkoa wa Dodoma chini ya mkuu wa mkoa wamefanya kazi kubwa kushiriki katika maandalizi, kukiwemo na vyombo vya ulinzi na usalama. Chama cha Mapinduzi kimeshiriki toka hatua ya mwanzo mpaka leo. Nataka niwashukuru madaktari na wauguzi kwa kazi nzuri waliofanya ya kuokoa, jitihada za kuokoa maisha yake mpendwa wetu, lakini kwa kuwa Mungu amempenda zaidi ametutangulia mbele za haki. Niwashukuru wanahabari, wasanii wa kawaida na wainjili ambao pia mmekuja hapa kuja kutoa nyimbo mbalimbali za kutupa faraja. Na washukuru wanafamilia kwa ushirikiano mliotupa kamati ya kitaifa. Miongozo mingi ya kifamilia tulizingatia, lakini misingi ya kiserikali na nyie pia mlizingatia. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano huo. Na nataka niwashukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa ujumla, lakini pia wilaya ya Kongwa. Poleni kwa huzuni toka siku mlipopata taarifa kuondokewa na kipenzi chenu. Ushiriki wenu kwenye tukio hili umefanya shughuli hii iweze kupata mafanikio makubwa. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, niwashukuru viongozi mbalimbali kutoka nje ya nchi wakiwemo Mheshimiwa marais, mabalozi ambao pia wachache wao mko hapa, tuwashukuru kwa uwakilisho wenu. Niendelee kutoa pole kwa mjane wa marehemu, watoto, wanafamilia na Watanzania wote. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na utulivu katika kipindi kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu. Sisi tutaendelea kumwenzi kwa kuendeleza mema yote aliyoyaanzisha katika kuleta maendeleo kwa wananchi na hasa wananchi wa jimbo hili la Kongwa na taifa kwa ujumla. Ndugu waombolezaji, ni matumaini kwamba tunakumbuka jana Mheshimiwa Rais wakati wa kuaga mwili na mpendwa wetu pale Dodoma, pamoja na kutambua kazi kubwa na alama alizoacha marehemu ndani ya Kongwa kitaifa na kimataifa, aliagiza kukamilishwa masuala yote yaliyoanzishwa na marehemu, ikiwemo agizo kwa mamlaka husika kuendeleza na kuitangaza Kongwa kama kielelezo cha makumbusho ya kupigania uhuru za nchi za Afrika Kusini. Napenda kuhakikishia wananchi wa Kongwa kuwa tutalisimamia agizo hili kuhakikisha kuwa serikali inatekeleza maelekezo yote ya Mheshimiwa Rais kwa ukamilifu. Mwisho, ndugu wanafamilia, waombolezaji wenzangu, ninaomba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe marehemu raha ya milele na pumziko la amani. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, kwa kwana kwake tutarejea. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele mwangazie, pumzika kwa amani. Amina. Asante sana kwa kusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Maziko ya Kitaifa, kwa salamu zako, na ndivyo ambavyo ratiba yako pia inahitimika Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambapo sasa anapata nafasi ya kuiaga familia ili endelee na ratiba nyingine alionayo. Na itifaki ya uondokaji baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuondoka, baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuondoka, atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, atafuatia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, na baadaye Spika mstaafu mama yetu Anne Makinda. Kwa hivyo hivi sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio anaagana na familia na atakuwa anaondoka katika eneo hili.
Mtazamaji wa TBC1, tumetoka kusikiliza salamu za rambirambi kutoka kwa Waziri Mkuu ambaye ndiye alikuwa anaongoza zoezi hili la mazishi ama maziko ya spika mstaafu Job Ndugai. Waziri Mkuu amemwagia kongole spika mstaafu Ndugai akimwelezea kama mwanasiasa, mwanamageuzi aliyebeba maono na fikra za Wanakongwa, jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza tangu tuanze kukuletea matangazo haya siku ile tu ambayo taifa lilitangaziwa msiba wa Job Ndugai. Ni kweli kwa haya ambayo tumeyashuhudia katika jimbo hili la Kongwa, wilaya hii ya Kongwa iliyopo mkoani Dodoma ni ya kustaajabisha. Kwa kweli Waswahili husema maendeleo hayana ukomo, lakini kwa hakika ukitazama historia ya jimbo hili lilipotoka na lilipo sasa hivi, kwa kweli sifa zinastahiki serikali, lakini kupitia mwakilishi wao ambaye alikuwa ni Job Ndugai alihudumu hapa kwa miaka 25, kwa miaka mitano mitano kwa vipindi vitano mfululizo akiongoza jimbo hili, na waziri mkuu pale anateta teta na waziri Lukuvi akiwa tayari kabisa kuondoka katika eneo hili ambapo mwili wa Job Ndugai umepumzishwa muda mchache uliopita. Hakika historia ya maisha yake itaendelea kusalia katika nyoyo na fikra za Wanakongwa, Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla, kwa yale ambayo ameweza kuyafanya kwa miaka yake yote aliyohudumu kama mbunge wa hapa lakini pia kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2022. Kwa kweli ni ya kupigiwa mfano, ni ya kupigiwa chapuo na ni ya kuenziwa ipasavyo kama alivyotoka kuzungumza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini pia amezungumza Spika Dr. Tulia Ackson kwa ufupi, akiendelea kuwapa faraja, akiendelea kuwapa moyo, akiendelea kuipa nguvu familia hii na kuipa pole ambaye na yeye ukiangalia historia ya uongozi wake wa kisiasa amepitia katika mikono ya aliyekuwa spika wa bunge hayati Job Ndugai. Viki, lipi ambalo limekugusa katika safari hii ya mwisho ya hapa Manungu hii leo?
Ni mengi Bakari, lakini kubwa zaidi ni wingi wa watu, umati wa watu, akina mama, akina baba, vijana kwa watoto. Yani hapa ni kwamba nashindwa tu kumsimulia mtazamaji anayetufuatilia kwa sababu uwezo wa kuweza kumwonyesha kila kitu hapa inakuwa ni ngumu kidogo kulingana na itifaki iliyoko hapa, lakini pia kamera zikiwa katika yale matukio ya muhimu. Lakini ni kwamba hapa sisi tulipo tu tumezungukwa hata pa kufungulia mlango wa gari hapa tunapotangazia kwenye studio zetu za muda ni ngumu. Tunapata changamoto kubwa kutokana na jinsi watu walivyo jaa hapa. Kila mtu ananyanyua simu yake kwa ajili ya kupata angalau sauti, angalau kuweza kupata matukio yanayoendelea hapa. Lakini yote kwa yote ni kwamba hayati Job Ndugai alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu mwajibikaji, ni kiongozi aliyekuwa mahiri, ni kiongozi aliyewajali watu. Tumesikia sifa zake kuanzia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye alimwaga kongole zake, lakini kule kanisani wamepigilia msumari, na hapo waziri mkuu akitoa salamu kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan, naye ameendelea kupigilia msumari kwamba Job Ndugai alikuwa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo hapa sisi Watanzania tunapotembea kifua mbele hapa tunaendelea kuziona zile alama ambazo